Hii ni ndoto. Msiniamshe. Wacha nikufe. Wacha nikufe. Ni wacha nikufe. Kama ni ndoto, wacha nikufe, ibaki hivyo. Siamuki.
Leo ni leo, ui, ni leo, tumechukua, tumechukua. Tupewe holiday bwana, tupewe holidays. Leo ni siku yetu, siku ya Arsenal, timu kubwa, lazima tupewe holiday bwana. What is, tupewe holiday, ni mbaya. Arteta kiboko yao, ae. Arteta kiboko yao, ya eh eh.
Wanapewa kikombe leo, wanapewa kikombe. Tutajificha wapi? Tutakaa wapi? Tutaweka uso wapi? Masikio tutaweka wapi? Hii wiki inaanza kesho Monday, watu watakaaje ofisini, barabarani, sokoni? Tu itakuwaje? Jana tumekutana na mwingine kitu saa 2 hivi usiku, wametoa bendera kubwa kwa barabara na ni gari inatembea. Sasa tukashindwa, hii ni ujinga.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. As you all know, today is the day that Arsenal is going to be given kikombe manze, whether hata tushinde ama tusishinde, and of course tunajua tumeshashinda bado, so like we are going to get the cup today manze. So of course Kenyans Arsenal fans manze walijitokeza kwa wingi sana. Unajua this week the Manchester United fans were saying, oh, sijui mafans wa Arsenal wajui celebrate, but now Kenyans Arsenal fans have decided to show them that they were not there because they walikuwa wanafanya kazi, but sasa juu ni weekend, wacha sasa waoneshe who are the real fans. So manze, in all over Kenya manze, they have been wamekuwa crowd manze, and they are shocking the whole world bana. Unajua we have few minutes to getting to be given the cup manze, yenye tumekuwa tukingoja for the longest time manze, 22 years manze, for the longest time watu wa Arsenal wamekuwa wakiatakiwa, oh, sijui ulibeba mwilini mwisho kikombe. Now this Arsenal manze, this time round walikuja wakiwa moto sana. Mzee mzima Arteta manze ameonyesha tu, ameprove other teams very wrong, and of course they have now been awarded the cup manze. So I want to show you some of the videos that are trending all over Kenya manze, showing how Kenyans, unajua Kenyans wanakuwa too unique in whatever they do their thing. So I want to show some of their videos, then we'll come back. Na kama wewe ni Arsenal fan manze, tuma kitu hapo manze support the channel 3652967. See you.
Champions ole, champions ole, champions ole. Wewe. Wewe. Champions ole, champions ole, champions ole. Wewe. Wewe. Arsenal wewe. Champions ole, champions ole, champions ole. Wewe. Champions ole. Wewe.
I just want to say we are very much happy. We are very much happy. And that Arsenal, mabe, Arsenal, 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 noketo wamuonyo Panadol. Seche moko bende wama.
Ni nyinyi ndio wa kwanza kushinda EPL. Leicester ako na EPL. Sunderland ako na EPL. Forest ako na EPL. Manchester United, the biggest team in the whole world and some parts of heaven, iko na 20 EPL titles. Liverpool, they will never walk alone. They have 20 EPL titles. Sasa mkaanza kusema kwamba ati oh, wamebakisha miaka 14 ndio wapate. Wamewaachia hizo miaka 14.
Halo halo.
Halo halo.
Tumejaa ngori.
Umejaa ngori.
Nikupoya.
No, umejaa ngori.
Angalia, ona bunduki.
Eh?
Nikulipua kulipua.
Yalipua nani?
Tumenyanyaswa, tumeteswa, tumedhalilishwa. Yaani tumekuwa wafanyikazi wa timu zingine. Tumekataa. Arteta, umetusaidia. Tumetolewa kufungwa. Arsenal eh? Arsenal ya! Arsenal eh? Arsenal ya! Nikupaya.
After 22 years, Arsenal finally wins their 14th English Premier League.
22.
Una feel aje?
Mimi wacha nikwambie.
Yeah.
Nasema hivi. Kama hii ni ndoto, msiniamshe. Wacha nikufe. Wacha nikufe. Wacha nikufe. Kama ni ndoto, wacha nikufe, ibaki hivyo. Siamuki.
Mbona unasema usiamshwe?
Hii ndoto ni tamu, ni ya asali, maziwa, yani Arsenal ni utamu.
22 years ago. Ulikuwa wapi?
Mimi, yani kusema kweli, I was 3 years old.
3 years old.
Ya kama nilionea kwa giza tu.
Uliona kweli?
Lakini sasa nimeona. Nimeona.
Now that umeona.
Nimeona.
Now that umeona. Una feel aje?
Ai. Yani hata leo kazi sijaenda. Sijaenda kazi. Arsenal mpaka celebrate kwanza. Arsenal first.
Hapa Ngong nimeona umejaa sana.
Ai, wewe unacheza na Arsenal?
On the Bay of Mexico, where the sun shines daily on a mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop. But I'm
So as Arsenal fans, as we are celebrating, we can't forget that former Prime Minister Baba manze the late was also one of the biggest fan of Manchester United. Manze is resting, and our wish was that maybe angekuwa alive manze aone this pia na hii feeling yenye tuko nao manze right now, but unfortunately manze we lost him last year. So this cup is for you Baba manze, this cup is for you Raila Amolo Odinga manze, a big celebration. So Kenyans, Tafadhali Manchester, clap for others until your time reach. Najua ni 14 years tu peke yake ndio limepita, but we clap for Arsenal. Time yenu pia itafika tu. You never know, maybe after 10 years, kwa sababu hii kombe Arsenal fans, Arsenal wamesema wanaibeba for the next 10 years. So maybe after 10 years they will think on giving you. So clap for Arsenal manze as they win. Sasa hii sijui mtakuwa mnatusi Arsenal na nini, juu hiyo ndio tulikuwa mmeshindanga nao. Oh, mlibeba EPL mwisho lini? Oh, mlibeba EPL mwisho lini? Right now, so mtakuwa mnapigana vita na nini? Otherwise, that is what I got to you manze. Tafadhali Manchester United, hatuna maneno by the way. Na Arsenal fans, just right there, kama wewe ni Arsenal fan manze, weka tu hapo, yani tu show me that you're an Arsenal fan manze. Alafu pia unaweza support channel through the till number. See you.